Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Juni 13 Jumatano mwaka 2018, mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana, karibu kwenye uchambuzi wa magazeti, nafasi pekee ambayo unakuwa wa kwanza kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu. Na leo tuko na magazeti mawili, Mwananchi na Thecitizen. Utapata uchambuzi kutoka kwa Louis Columbia ambaye atatupitisha kwenye vichwa vya habari, hususan vile ambavyo vimepewa kipaumbele, ili uweze kufahamu ni nini hasa ambacho unakwenda kukutana nacho kwenye magazeti yetu ya leo. Mimi naitwa Exaudi Mtei, kuunge na Louis Columbia. Louis, karibu na utujuze kile ambacho kimejiri, tukianza na gazeti la Mwananchi.
Naam, tukianza na gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo, habari kubwa ni mbunge wa Mtama Nape Nnauye azungumzia kauli yake ya bao la mkono aliyoitoa mwaka 2015 kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Ni habari ambayo inaibuka hivi sasa baada ya kanuni ya maudhui mtandaoni kuanza kufanya kazi. Habari hii imeandikwa kwa undani na gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo ili uweze kujua nini ambacho anakizungumza zaidi hivi sasa. Pata nakala ya gazeti la Mwananchi. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi ni kuhusu bajeti ya serikali ya mwaka 2018-19, ambapo wakati serikali ikifanya jitihada kuhakikisha kwamba bajeti hiyo inapita, hoja 20 zinahitaji kupatiwa majibu. Ni hoja zipi ambazo zinahitaji kupatiwa majibu? Basi ni Mwananchi pekee ambayo inaweza kukupatia majibu kuhusu hoja hizo. Habari nyingine ni kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli. Hapo jana ametembelea makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na kukagua ujenzi wa msikiti unaoendelea katika sehemu hiyo, na yeye mwenyewe kuchangia shilingi milioni 10 kwa ajili ya kusapoti ujenzi huo. Habari zaidi kuhusu yale ambayo ameongea akiwa katika ziara hiyo, habari hiyo inaandikwa kwa undani na gazeti la Mwananchi. Kwa muktasari, hilo ni gazeti la Mwananchi.
Hiyo ni kwa upande wa Mwananchi. Upande wa Thecitizen ni mna taarifa gani ambayo ni muhimu mmezipa kipaumbele kwa asubuhi hii?
Habari kuu ni kuhusu bajeti ya serikali ambayo inataraji kupitishwa na vigingi 20 ambavyo vinahitaji kupatiwa majibu au kupanguliwa. Ni vigingi vipi? Gazeti la Thecitizen pia linaandika kuhusu habari hii kwa undani zaidi. Habari nyingine kwenye gazeti la Thecitizen ni kuhusu mkutano unaomhusisha au uliomhusisha Rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ambao umefanyika huko Singapore. Gazeti la Thecitizen leo limekuletea habari maalum kabisa kuhusu mkutano huu zikiandikwa kwenye kurasa mbalimbali za gazeti la Thecitizen leo. Kwa hiyo kamata nakala yako gazeti la Thecitizen ili uweze kujua habari hii kwa undani zaidi. Habari nyingine ni ya majonzi kwenye gazeti la Thecitizen leo ambayo inaelezea vifo vya wanafunzi wawili wa chuo kikuu cha Dar es Salaam pamoja na wafanyakazi wawili wa chuo hicho, ajali ambayo imemwacha mwingine akiwa anauguza majeraha katika taasisi ya mifupa ya hospitali ya taifa ya Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam. Kufahamu mazingira ya ajali hiyo na taarifa zingine za undani kabisa kuhusu taratibu ambazo zimepangwa na chuo kwa ajili ya mazishi na mambo mengine, pata nakala ya gazeti la Thecitizen leo. Kwa muktasari, hayo ndiyo ambayo yamejiri kwenye magazeti yetu makubwa ya Mwananchi pamoja na Thecitizen.
Ni uchambuzi wa Louis Columbia, mmoja kati ya wachambuzi wetu hapa, akitupa kile ambacho kimejiri japo kwa uchache, ili upate nafasi ya kwenda kununua magazeti haya mawili na kujisomea zaidi, gazeti la Mwananchi lakini pia gazeti la Thecitizen. Nikumbushe pia website za magazeti haya ni muhimu kuzisoma, zipo kwenye mtandao muda wote, taarifa zote zipo pale, unaweza ukapitia na kusoma. Mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram pia ni sehemu ambayo unaweza ukapata taarifa hizi kwa undani zaidi, lakini pia kujisajili kwenye akaunti yetu ya YouTube MCL Digital inakupa taarifa kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakia asubuhi njema.